Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kuna breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo. Kwa mara nyingine watazamaji wangu, kuna ndege ambayo imeweza kuanguka, na tunapozungumza sasa hivi habari ambazo tunazipata ni kwamba watu 14 wote ambao walikuwa ndani ya ile ndege wameweza kuangamia. Ile ndege imeanguka vibaya, na kwa hivyo hakuna yeyote ambaye ameweza kuokolewa. Kati ya wale 14 watazamaji wangu, inasemekana ya kwamba wawili walikuwa ni Wakenya. Kabla sijaendelea kuelimisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na hii ajali mbaya ya ndege, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, ni huzuni kwa mara nyingine hapa nchini Kenya kwa sababu kuna ndege ambayo imeanguka kule South Sudan, Juba, ambapo kati ya hiyo ndege ama ndani ya hiyo ndege kulikuwa na Wakenya wawili na wale wengine 12 walikuwa ni wa kutoka kule South Sudan. Inasemekana ya kwamba hii ni ndege ndogo imeanguka outside the capital kule Juba na ikaweza kuangamiza watu 14 hapo hapo, ingawaje wananchi walifika angalau wajaribu kuokoa maisha na kuhakikisha kwamba hawatoangamia, lakini ile ndege ilipoanguka, watazamaji wangu, iliweza kushika moto na kuteketeza kila mtu ambaye alikuwa ndani ya ile ndege. Bado the relevant authorities hazijaweza kupeana ripoti kamili ni nini ambacho kilikuwa chanzo cha hii ndege kuweza kuanguka. Je, ilikuwa ni mechanical problem ama ni hali ya anga? Lakini tetezi zinasema ya kwamba ni hali ya anga ndio imechangia pakubwa ile ndege kuweza kuanguka, kwa sababu imeanguka kwenye eneo ambalo linaonekana liko ndani ya msitu, liko kwenye milima, na hali ya anga, watazamaji wangu, haikuwa nzuri. Nataka tu nikusomea watazamaji wangu vile hizi habari zimeweza kuchapishwa kutoka kwa the relevant authorities ambazo zinahusika na Civil Aviation Authority kule South Sudan. A light aircraft on a domestic flight in South Sudan has crashed outside the capital, Juba, killing all 14 people on board, authorities said on Monday. The South Sudan Civil Aviation Authority said the plane went down about 20 kilometers southwest of Juba shortly after departing Yei, and investigators have been dispatched to the scene. So watazamaji wangu, wale wachunguzi wa mambo ya ajali za ndege wameweza kufika pale Juba ili kujua ni nini ambacho kilikuwa chanzo ama kiini cha ile ndege kuweza kuanguka. Preliminary information suggests the crash may have been linked to poor weather conditions, including low visibility, although officials said a full investigation is underway. So watazamaji wangu, mnaona kama vile tu ambavyo nimewaeleza ni kwamba ni hali ya anga ndio imeweza kuchangia ile ndege kuweza kuanguka, lakini unasema kwamba uchunguzi ukimalizika utakuwa unapeana ripoti kamili. The aircraft, a Cessna 208 Caravan operated by Citylink Aviation Limited, took off Yei at 9:15 local time. Air traffic officials lost contact roughly 30 minutes into the flight, the authority said. The passengers included 12 South Sudanese nationals and 2 Kenyans, alongside the pilot. Officials said efforts were underway to establish circumstances surrounding the crash and to notify families of the victims. So watazamaji wangu, hizo ndio habari ambazo tunazipata hapa nchini Kenya. Kuna matukio kadhaa ambapo ndege zimekuwa zikianguka hapa nchini Kenya. Tuliweza kushuhudia kisa cha mwisho ambapo ajali mbaya ya ndege iliweza kugharimu aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Emurua Dikirr kule Narok County, Johana Ng'eno. Aliweza tu kuangamia kutokana na ajali mbaya ya ndege. Na sasa unaona siku chache tena hapa hapa Afrika Mashariki, unaona kwamba South Sudan kuna ndege ingine ambayo imeweza kuanguka na ndani kulikuwa na Wakenya wawili. Mungu azidi kuweka roho zao mahali pema peponi na azidi kuwatia nguvu wale ambao familia zao wameweza kuangamia katika hii ajali mbaya ya ndege. Wewe mtazamaji wangu, sijui uko na maoni gani kuhusiana na hii ajali mbaya ya ndege ambayo imetokea kule na vile ambavyo hapa nchini Kenya hasa tumekuwa na huo mtindo wa ndege ndogo kuanguka. Huu mwaka ambao ulipita, watazamaji wangu, wa mwaka 2025, tuliweza kushuhudia zaidi ya visa zaidi ya 5 ndege zikianguka zikiangamiza yoyote ama wote ambao wamekuwa ndani ya hizo ndege. Unaona ni hatua gani ambayo inastahili kuchukuliwa na the relevant authorities ili kuzuia ajali kama hizi zisije zikatokea in future? Niachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu. Na sasa kuna habari zingine, mtazamaji, ambazo ningependa kukufahamisha kutoka kule kwenye bunge la seneti, ambapo vuta ni kuvute zilishuhudiwa kati ya seneta wa Nairobi, Secretary General wa chama cha ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna na seneta wa Nandi County Mheshimiwa Cherargei, baada ya Cherargei kumtishia Edwin Sifuna na kumwambia kwamba wewe usifike kule Kisumu County. Kama wewe ni mwanaume basi peleka hiyo Linda Mwananchi kule Vihiga pamoja na Kisumu. Lakini sasa ni mambo ya aibu ambayo huyu seneta anajionea, kwa sababu hatimaye Sifuna, Babu Owino walifika pale ground na hakuna lolote ambalo liliweza kutokea. Mambo kama haya ya kutishiana, siasa za goonism zimepitwa na wakati, na kila mtu ako na haki na uhuru wa kwenda mahali popote. Hata ukitaka kwenda kule Nandi useme one term in peace na uende. Ukitaka kwenda kule Luo Nyanza useme one term in peace na uende. Yule mwingine akuja aseme two term, anaruhusiwa. At the end of the day ni wananchi ndio watachagua ni nani ambaye wanamtaka. One term ama two term, hiyo sio kura, hiyo tu ni maoni na lugha ya kisiasa. Lakini je, pale 2027 wananchi ndio watachagua ama ni viongozi? Nataka nikupatie fursa uweze kusikiza ujumbe wakati hawa wawili walikuwa wanavutana kule kwenye bunge la kitaifa, wakati Cherargei alikuwa anamtishia Sifuna. Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
This 10-point agenda should be implemented fully. And we have agreed, Madam Speaker, that the combination, what is the least that we can do? Madam Speaker, therefore, I support this statement. And if there are men enough, waende Vihiga na Kisumu.
What is your point of order? Proceed, Senator Sifuna.
Madam Speaker, you know I am not one to fret because that somebody is asking whether I am man enough. You know, the senator for Nandi cannot utter the words that he uttered at the point when he was concluding his remarks. It's an open threat to a member of this house. He's asking us to demonstrate that we are men enough to go to Vihiga and Kisumu. Honorable Speaker, in that conversation in the morning with the police, we agreed that we want to build a country where everybody is free to sell their policies anywhere in this country. I want to assure the senator of Nandi, just a minute and then you'll inform me. I want to assure the senator of Nandi that, yes, the senator of Nandi is welcome to sell his policies anywhere in this country. You're welcome to Nairobi, you're welcome to Bungoma. We will never threaten you because from your stature alone, we don't need to ask you whether you're man enough. We know. So, Honorable Speaker, you must ask him to expunge that from the record of this house. That is not the politics we want to practice, especially because he's a young man. These are things that we should allow older people in politics to perpetuate. But as a young generation, and there are students sitting here, the example that we must set as a new generation is that I should be able to come to Nandi and say one term and live peacefully.
Honorable Cherargei, I think your final remarks would amount to a threat. When you say that if you're man enough, let's see whether you'll have a meeting in Vihiga or Kisumu, is unfortunate, particularly now that we are, as a country, trying to deal with the issue of goonism. So I would say, please, get those remarks withdrawn so that we don't look like we are among those leaders who actually, yeah. Senator Kavindu, I am the one on the chair.
Madam Speaker, as I withdraw, you should withdraw the word one term, because if I
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, kwa kweli Sifuna anaendelea kukumbana na kipindi kigumu mpaka anatolewa vitisho na maseneta wenzake asiende kwenye baadhi ya maeneo kama yeye ni mwanaume. Lakini ground naye ikikubali, wananchi wakimkubali, hakuna yeyote ambaye anaweza kupinga. Wamekuwa wakimtishia Edwin Sifuna wakimwambia kwamba ataondolewa ndani ya ODM, ataondolewa kama katibu mkuu, lakini sasa ni aibu kwao kwa sababu hata baada ya timu ya kina Oburu Odinga kusema kwamba wamemuondoa Edwin Sifuna, unaona bado wao ndio wanapoteza. Kuondolewa kwa Edwin Sifuna kumeleta madhara mengi ndani ya hiki chama cha ODM. Hakina nguvu tena. Ile ODM ambayo tulikuwa tunaizoea ya umoja, ya unity, ya kulinda mwananchi, sasa imegeuka ODM ya kulinda tumbo. Nakomea hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo movement ya Sifuna inazidi kushika kasi tunapoelekea pale mwaka wa 2027. Je, wewe uko timu gani hapa ndani ya ODM? Uko timu ya Linda Ground ama uko timu ya Linda Mwananchi? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.